Kwa majina naitwa Elizabeth Mwakimomo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Mbeya. Nitoe masikitiko yangu kwa jeshi la polisi na nguvu waliotumia. Mimi kama mama, kama mwanamke, kusema ukweli, siku ya tarehe 11 tulidhalilishwa sana. Wakina mama walivaa magauni, lakini walisema walale kifudifudi. Huo ni udhalilishaji wa kiwango cha juu sana kwa jeshi la polisi. Mimi nilikuwa naamini kwamba jeshi la polisi haki yao ni kutulinda sisi wananchi na mali zetu, lakini wamegeuka, wamekuwa wanasiasa. Lakini niombe Watanzania wanaonisikia leo, ninaomba jeshi la polisi lisitumie mamlaka yake vibaya, kwa sababu sisi kama wakina mama, kama wazazi, watoto wetu wanatekwa. Leo hii kijana wa Ndaga ametekwa, hajulikani alipo. Kuna mwanachama mwenzetu Dionis Kipanya, mwenezi wa Sumbawanga, kutoka tarehe 26 hatujui yuko wapi. Ana familia, ana mke na watoto, mpaka leo hii hajulikani yuko wapi. Mimi nataka nitoe rai kwa jeshi la polisi kwamba nguvu wanayotumia kwa Chadema basi watumie kwenye vyama vyote. Sijawahi kusikia wala kuona CCM, Chama cha Mapinduzi, kiongozi wao yeyote kukamatwa, kuwekwa ndani na kudhalilishwa. Sisi viongozi wetu walidhalilishwa, nikiwemo na mimi nilidhalilishwa. Kwanza siku ile nilikuwa nimevaa gauni, sikuvaa suruali. Wakina mama walilazwa chini kwenye sakafu, wamelala kifudifudi. Askari mwanaume anakuja na kushika mwilini na kupiga shoti. Huo ni udhalilishaji wa kiwango cha juu sana. Niwatie moyo wakina mama wote na wapenda haki kwamba wasiogope vitisho vya jeshi la polisi, wasiogope udhalilishaji uliotokea tarehe 11 katika maeneo haya ya kanda ya Nyasa, kwa sababu ni kwamba tulitekwa. Tulitekwa. Nasema hivi kwa sababu tulizingirwa. Palikuwa hapapo pa kutemea mate, kulikuwa na silaha za moto, kulikuwa mawashawasha. Magari yote ya jeshi la polisi yalihamia kwenye ofisi hii ya kanda. Niwaombe wa Tanzania popote mlipo, tunaomba tupaze sauti kwa pamoja kuhakikisha tunakomesha utekaji, tunakomesha jeshi la polisi kutumika vibaya. Ninaomba mimi kama mama, udhalilishaji uliotumika tarehe 11 kutudhalilisha wanawake ulikuwa wa kiwango cha juu sana, ulikuwa ni wa kikatili, yani ulikuwa ni wa kutisha. Mwanamke unapigwa shoti mpaka kwenye matako. Huo ni udhalilishaji. Ninalani hicho kitendo kwenye jeshi la polisi. Ninalani kwa nguvu zote, na ninaomba Watanzania wote tuungane kulani hicho kitendo cha jeshi la polisi kutumika na Chama cha Mapinduzi. Kama wanataka waachie nafasi zao, warudi wawe wanasiasa ili tupambane kwenye majukwaa. Kwenye masuala ya mali zetu, kwa kweli hatukuwa salama. Mimi mwenyewe hapa nilitekwa, nilipelekwa Mbeya vijijini, kwenye kituo cha Utengule huko Mbalizi ndani. Fedha zetu hatukuzipata vile tulivyoweka. Mimi mwenyewe hela zangu zilichukuliwa kwenye mkoba kwenye kituo cha polisi cha Utengule. Ni watu wengi wameshindwa kusema kwa sababu hatukukutana tena kujadiliana kwamba wewe umeibiwa kiasi gani. Kwa maana uaminifu ni mdogo kwenye jeshi la polisi, ni kama wanyang'anyi, wanapola, wanadhalilisha. Kwa ninaomba hivi vitendo kwa jeshi la polisi vikomeshwe mara moja, kwa sababu ni aibu